Ni wewe. Tunaomba uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu uendelee kumtawala na kumjaza, na sisi ambao tutakwenda kupokea chakula hicho, uwe pamoja na sisi Bwana. Kila mmoja wetu atakapokipokea chakula apate kicheua kama vile mbuzi anavyocheua majani. Nina matumaini Mungu utakwenda kubariki na kutenda kazi katika mambo yote. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu tunakwenda kuomba hilo. Amen.
Asifiwe tena.
Praise Jesus.
Kabla sijasoma neno kidogo,
Before we read the scriptures,
nilitaka tu niwashukuru viongozi wote wa makanisa
I wanted to thank all the leaders of different churches
ambao walikubali kujitoa kwa ajili ya kuja
that agreed to come
na kundi zao
with their groups
na watu ambao wametoka mbalimbali.
and people from different places.
Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki.
The servants of God, may God bless you.
Sio rahisi.
It's not easy.
Kuna watu walitumika na siku hiyo wakaondoka.
There are people who serve and they went the same day.
Safari ilikuwa ndefu sana,
Their trip was very long,
lakini hamkupenda kubaki nyumbani,
but you didn't want to stay home.
mlipenda muje tushirikiane pamoja, na hiyo mmetuonesha ushirika mkubwa,
You wanted to come and join us together. And you show the partnership, a great partnership.
na sisi tumekwenda kufuata nyayo zenu pia.
And we'll follow your steps, footsteps.
Bwana wabariki sana kwa yale yote mliyofanya kwetu, kwa msaada wote kimwili na kiroho ambao mlifanya hiyo huduma ipate kuonekana siku ya leo.
May God bless you so much for all the things you've done for us and all the help you gave us in the spirit and in the flesh. And you help us to make this happen today.
Huduma hii sio rahisi sana.
This ministry is not easy.
Kumtumikia Mungu sio rahisi.
To serve God is not easy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Watu wengi wanapitia mateso mengi sababu ya injili ya Kristo.
A lot of people are passing through great suffering because of the gospel of Jesus.
Lakini neno la Mungu linasema
But the word of God says, the one who perseveres, the one who will persevere, the one who will persevere, he is the one who will be saved.
avumiliaye, atakayevumilia, atakayevumilia ndiye atakayeokolewa. Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Nakwenda kusoma maneno ya Mungu kwa kuepusha muda wetu.
We're going to read the scriptures without wasting any time.
Ninakwenda katika kitabu cha Samueli wa kwanza
We are going in the book of 1 Samuel.
sura yake ya 4
1 Samuel chapter 4,
mstari wa 2 na kusimamia kwenye mstari wake wa 4.
verse 2 through 4.
Nakwenda kusoma pale.
He's going to read.
Na Wafilisti wakajipamba juu ya Israeli, na walipopigana na Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakawaua watu jeshi lao lilikuwa uwandani wapatao 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku nje kati yetu, na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. 4. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, na wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi, wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Bwana tubariki sana.
Amen. Because of time.
Samueli wa kwanza 2:22 hadi 25.
1 Samuel 2, 22 through 25.
Anayepata asome pale.
Swahili speaker, please, you can read. Whoever get it.
Tunasoma katika Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe walitenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. 23 Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Tuendelee. 24 Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema inayokosesha watu Bwana. 25 Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea?
Lakini hawakumsikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Amen. Basi tusimamie hapo.
Amen. Thank you. Yes.
Baba, nimekushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja mbele yako, tunasema asante kwa neno hili. Libarikiwe na utubariki kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu kwa kumsomea.
Thank you, the servant of God, for it.
Tumesikia maneno mazuri kutoka kwenye kitabu cha Mungu,
We've heard beautiful scriptures from the book, from the Bible.
ambayo maneno ya mtumishi wa Mungu Eli nabii na kanisa la Mungu ambaye alikuwa akisimamia na wana wa Israeli ambao aliwahudumia wakati huo.
And this was about the story of Eli, the prophet, and the church of God, how he was ministering, and the Israel people who he was serving.
Lakini tunakutana tukisoma sentence ya maneno hapa.
But when we read the sentence here, those people of Israel went to the war.
Wana wa Israeli walikwenda vitani wakijiandaa kupigana Wafilisti, lakini kwa kujitabisha kupigana Wafilisti haikuwezekana kabisa.
So they went to fight against Philistines. So when they went to try to fight him, it wasn't possible.
Biblia imesema walipokwenda kupigana Wafilisti walijiamini hakika wao ni washujaa kweli, lakini walipoingia uwanjani kwenye vita, Wafilisti waliwaingia na waliwachapaza wote.
The Bible says when they went to the war, they were confident that they were warriors. But when they went in the war ground, the Philistines, they beat them so hard.
Biblia imesema watu 4,000 jeshi wote walianguka chini.
And the Bible says 4,000 people, they fell down.
Walipoona mauti ni kali kubwa, walirudi nyumbani kwa kukimbia kazi.
And when they saw a lot of people died, they had to run away from the one. They went back home.
Kilio kilikuwa kikubwa sana.
If there was a great cry.
Jiulize, 4,000 jeshi ambao wanakatika kwenye vita, hao ni wangapi wa mama wamekosa wanaume zao?
You just imagine 4,000 people. 4,000 people die in a war. And those are a lot of women miss their husband.
Serikali imekosa jeshi kubwa, 4,000 wameanguka chini na walirudi nyumbani walio mabaki yao.
Maybe the government will lose their army. And 4,000, they all lost.
Walipofika nyumbani, wana wa Israeli waliingia kilioni, kwa maana walijua hakika wao wanamwabudu Mungu kabisa.
So when they went back to their houses, Israel went to cry. Because they knew that they were worshiping the true God.
Waliamini hakika Mungu atawatetea, lakini wameshangaa sana kwenye vita, wamepata defeat, watu 4,000 wameanguka chini.
They knew that God was going to fight for them. But they were surprised. They shocked. They were defeated. 4,000 people were killed.
Wakaanza kumlaumu Bwana na kusema, ewe Mungu, wewe ni Mungu wa aina gani?
They started blaming God. They say, hey, Lord, oh Lord, what kind of God are you?
Umetupeleka kwenye hatari kama hizi.
You took us to the war.
Angalia jinsi jeshi letu limeteketea.
Now look the way our army was lost, was destroyed.
Walipojirudia ndani, wakasema hapana, labda kwa sababu hatukuwa na sanduku la Bwana.
When they went back, they said no. Maybe because we didn't have the Ark of the Covenant.
Mnajua historia ya sanduku la Bwana, ambao ni Bwana peke yake alikuwa ndani ya sanduku hiyo, ambao Mungu alijifunua kwenye utukufu wake ndani ya sanduku hiyo wana wa Israeli waliijenga.
You know the history of the Ark of the Covenant. That God himself was in that ark. And God was revealing his glory through that ark.
Na wakati walipokuwa wakienda kwenye vita, walikuwa wakichukua sanduku hiyo ya Bwana wakienda nao kwenye vita, ambao ni Mungu peke yake alikuwa akiwapigania.
And whenever they were going to war, they used to take the Ark of the Covenant. And when they go with it to the war, that was God himself, and he was fighting for them.
Lakini tuelewe na kujua kama Mungu anakupigania, Bwana atatupigania tunaposimama na yeye.
But we need to know and understand that God will fight for you. God will fight for you if you stand with him.
Wakati tusimame na yeye, shetani anatuharibu mara moja.
If you don't stand with him, the devil will destroy you once.
Nilihubiri juzi nikasema hivi, nilipohubiri juzi nilisema hivi, shetani sio babu yako, shetani sio mjomba wako, sio binamu yako.
When he preached the other day, he said that the devil is not your grandfather. He's not your uncle. He's not your cousin.
Atakuharibu kabisa, hata umtumikie namna gani, mwisho wa huduma zake ni wewe anakwenda kuchukua.
He will destroy you. Even if you serve him, at the end, he will take you.
Angalia, hawa walimwacha Mungu wakarudi nyuma kabisa.
Look at this. They left God. They went back.
Angalia watoto wa mtumishi wa Mungu.
Look at the servant of the children of the servant of God.
Unajua watumishi wa Mungu wote nasema pole sana.
The servant of God will say, I'm sorry for you.
Unakutana katika nyumba za watumishi wa Mungu, kuna wakati watoto wanawasumbua sana, mienendo isiyowezekana ndani ya utumishi, na watu wanalaumu watumishi, watu wanalaumu watumishi.
Because a lot of families of servants of God, sometimes the children are disturbing you. They don't go the right way. They in their ministry, and people are blaming you. People are blaming you.
Lakini sikia nabii Eli hapa ameita watoto wake, ameita watoto wake, amewaeleza mienendo ya watoto wao.
But look at hear about Eli. He called his children and he told to them about it.
Tabia gani chafu kama hiyo?
Their behaviors, their dirty behavior.
Baba yao alikuwa nabii, mtumishi wa Mungu, na alichukuliwa kama mfalme wakati huo.
Their father was a prophet, the servant of God. And he was like a king at that time.
Na hawa vijana wake wawili walikuwa ndani ya hekalu takatifu, yaani ndani ya chumba kitakatifu, kuwahudumia watakatifu, yaani Wakristo wa Mungu.
And his two sons were inside the church. It was inside the prayer room to minister to the holy people of God.
Tazama mambo mchafuko ilikuwa.
Now look at what they were doing.
Napenda mwandishi akaiandika hapa.
You like the way this writers wrote here.
Watoto wawili wa Eli walizini sana kutembea, kulala na Wakristo wao, Wakristo ndani ya chumba.
The two sons of Eli, they fornicated with people and the people of the church, the church, the Christian in the prayer room, the children of the servant of God, they fornicated in the church of God.
Wale watoto wa mtumishi wa Mungu walizini, walisharata ndani ya chumba cha Mungu.
Sio hayo, hata uchumi,
And that's not all. Even the economy.
hata malimbuko.
Even the first offering.
Ikiwa kama walizini na watu wa mama ndani ya chumba,
If they fornicate with them, do adultery, do other things with the women of the church, will they touch the money of the church?
watahurumia limbuko mchungaji, watahurumia hela za kanisa? Hawawezi wakazihurumia, lazima watazichezea sana.
Of course, they were playing with the money of the church.
Unajua kuna watu wanaishi ndani ya hekalu, macho yao na akili yao wanaangalia sanduku la hazina, wanaangalia pesa, hawamwangalie Yesu.
You know, there are people who are living in the church. Their eyes and their minds, they are looking at this plate. They are looking at the money. They don't look at God.
Unapomwangalia Yesu unakwenda kupona katika maisha ya kiroho, lakini ukiangalia hela unapotea kabisa.
When you look at Jesus, you have to heal, you'll be healed in your spirit. But if you look at this place, you will get lost.
Na hiki ndio kitu kinaharibu kanisa siku za mwisho.
And that's the thing that is destroying church in the last days.
Watumishi wengi tumeitwa, lakini tumeitwa kwa pesa, unaitwa kwa pesa, sio kwa sababu ya Injili.
A lot of servants of God, you are called. You are called because of money. You call yourself for money, not because of the gospel of God.
Na nitakwambia hao watumishi ukiwaangalia utawajua na kuwatambua.
And if you look at those ministers, you will know them.
Wengi wanafanya huduma kwa sababu ya pewe kiliko.
And a lot of them will do the ministry so they can be given something.
Wengi wanamwimbia Mungu sababu wapewe.
Most of them are serving God so they can get something.
Nilijaribu kuongea na wale wasichana wanaishi Tanzania.
So if you go to soldiers who live in Tanzania, he was going to invite him
Nilikuwa na wito wa kualika waje wafanye kazi ya Mungu kumwimbia.
We wanted to invite the singers from Tanzania, but the one you see on TV.
Hao tunawaona kwenye TV. Mamilioni ya pesa waliniomba.
They asked for millions of dollars.
Mimi nilisema huko mtumishi wa Mungu, mimi kama mchungaji wa Mungu nagharamia nauli yako kwenda na kurudi, utakula chakula, utalala, ufanye huduma.
He said, but I'm your servant of God. I'm a pastor. I will just pay for your ticket to come and go. You will eat and drink. So you can just do the ministry.
Baada ya pale utapewa envelope ya kanisa, shukrani ya kazi ya Bwana.
And you will go with an envelope as a thank to the work of God.
Haitakuwa dola 200, haitakuwa dola 300, haitakuwa dola 500.
You won't be 200, you won't be 300, you won't be 500.
Ninaangalia urefu mahali umetoka, nitakulipia na nauli ya kanisa.
You just see how far you've come. And will give you, and the church has given you the ticket, and you sleep well, and you eat well, and the people will come with you, will stay with us.
Kanisa imetoa nauli na unalala vizuri, unakula vizuri, na watu unakuja nao wataishi pamoja na sisi. Hatutumikake hivyo sisi.
We don't work like that. That's the response he got.
Bwana akubariki wewe mtumishi wa Mungu, hata usipopata sabuni Jumapili uko kanisani, unahimiza kanisa.
May God bless you, servant of God. Even if you won't get a piece of soap, but you are at church every Sunday.
Wewe uliahidi na Mungu, hata kanisa haina chochote.
You start the church. Even if the church has nothing,
Unajua desturi ya sisi, wokovu uko chini sana.
you know the salvation is very low because of us.
Tunakuja mbele ya Mungu na dola 2, dola 1.
You come to God. You come to God, in front of God with $2, with $1.
Sio kama tumekosa, sio kama tumekosa, lakini kwa sababu ugumu wa mioyo yetu tunataka Bwana atupatie watoto, Bwana atupatie watoto, Bwana atupatie waume wazuri, Bwana atupatie kazi nzuri.
It's not that you don't have money. It's because of the heart of our heart we harden our heart. We want God to give us children. We want God to give us good husbands, to give you good job.
Tunamletea Bwana dola 2 kwenye sahani.
But you bring $2 in this place, and you look at the church.
Unaangalia kanisa inahitaji kusafishwa, inahitaji malipo umeme, inahitaji music, inahitaji kila kitu kiwe kizuri ndani ya kanisa.
It needs to be cleaned. It needs the electricity, the bill. It needs everything. It need a lot of things to be nice in church.
Kinaomba nini?
Do you think what do we need?
Mfuko wako wewe, mfuko wa kanisa, na ndio maendeleo ya Injili.
It's your pocket. It's the pocket of church. And that's the development of the gospel.
Wahubiri wanahubiri kwenda nchi mbalimbali, wanatumia pesa.
They preach, the preachers go everywhere in different countries.
Haleluya!
They use money.
Nyinyi mnatoka Tennessee, mnatoka Kentucky, mnatoka mahali popote, Michigan, mahali popote, mmetumia hela kusudi mumhudumie Kristo.
So you who came to Tanzania, I mean Tennessee or Kentucky, or wherever you came from, you use money to come here so you could come and minister to God.
Nawauliza sasa, kwa nini hamkumwambia Bwana watumie malaika wanyangue mpaka hapa?
I'm asking you now. So why didn't you ask God to bring you an angel to take you from there to here?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kuna wengine watumishi wanasema mimi sitapata muda,
Other servants say, I won't have time.
lakini tutakuwa na nyinyi kiroho.
But I'll be with you in the spirit.
Na wauliza mchungaji, nyinyi nyote mngelisema kiroho, wanani wangelikuwa hapa?
And I ask you, the pastor, if all of you would have said you'll be in the spirit, who would have been here?
Nakwenda kuambia leo jioni, baki na kiroho chako huko.
I'm telling you today, stay with your spirituality.
Tunahitaji wewe physically, tunahitaji nafsi yako hapa, tuone jinsi wewe unamtumikia Mungu.
We want your physical body here. We want your soul here. We want you here with your body.
Kiroho chako kule, kwa maana kiroho hakijengi, mwili na roho wanatumika pamoja.
The spirit, leave it there, because the spirit does not build. We need the body and the spirit to work together.
Tuko na nyinyi kiroho, na Yesu akisema niko na nyinyi kiroho, nani angeokolewa?
We are with you in the spirit. And what if Jesus said he's with us in the spirit? Who will be saved?
Mchungaji, nasema wangu, nani angeokolewa?
Pastor, am I lying? Who will be saved?
Nani angeokolewa?
Who will be saved?
Nani angeokolewa?
Who will be saved?
Hakuna.
No.
Lakini aliona nani atakwenda kuokoa ulimwengu.
But he saw. Who will go to save those people?
Bwana Yesu akasema, mimi niko, niko tena, sitakwenda kiroho, nitakwenda kimwili, nisulubiwe, nitesekane, niumizwe mpaka msalabani.
Jesus said, I here, I am. I will go there. I won't go there in spirit. I will go there in the flesh. He come. He was destroyed and destroyed and beaten until he died, and he went to hell, and he took the key of life from the devil.
Mauti, kuzimu, funguo ya uzima, mnyang'anyi shetani. Siku ya tatu nifufuke, uzima wa milele unapatikana
And the third day he resurrected and
Hawa watoto wanaume waliaibisha kazi ya baba yao.
These sons of Eli, they shamed their father's ministry.
Baba yao inawezekana ametukanwa sababu ya hawa watoto.
Maybe their ministry was insulted because of these kids.
Na hiyo ndio michezo tunaichezea ndani ya hekalu la Mungu siku za mwisho.
And those are games we are doing in this ministry of God today.
Ningependa kusema wewe unaomwimbia Mungu, mwimbie katika roho na kweli.
I would like to say for you who sing, you sing for God, do sing in the spirit and truth.
Usimwimbie huku unaangalia kabinti kale.
Don't sing while you're looking at a woman there.
Baada ya kuimba unakachomoa unakabeba mahali fulani.
You say, yeah, maybe she loves to sing.
Usimwimbie Mungu unategemea simu za zinaa.
You take her and you take her somewhere. Don't sing to God waiting for the call to fornicate.
Wengi wanaishi na simu, wanazini kwenye mazungumzo, na hao ni Wakristo, wako ndani ya vyumba, wako ndani ya nyumba zao, teke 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 teke, wanazini ndani ya simu.
A lot of people are sitting through talking, and they go in their rooms. They text, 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 text. They fornicate through their phones.
Kazi za nyumbani hazifanyiki.
They don't do house chores. Mothers, women, their food is burnt in the stove because they are playing with their phones, texting.
Wamama, vyakula vinaungua jikoni, simu, simu, hakuna faida. Simu hiyo, tungejua maana ya simu hiyo, tungejua maana tafsiri ya simu hiyo, haziwezi kutupoteza.
That's phone. If you know the meaning of the phone, it will never take you away.
Unajua kila kitu kina faida kwa binadamu, lakini tukitumie kwa desturi yake ambayo inafaa, watoto wetu watakuwa wanaangalia mambo ya uchafu.
You know, everything is a benefit for a human. But if you use in the way it was supposed to be used, in normal way, our kids are looking at bad things.
Unapouliza is homework,
When you ask them, what are you doing on the phone? They say, I'm doing homework.
wabinti wetu wavulana wasichana watakuwa ndani ya simu, wako na text.
Our girls and boys, they will be playing with their phones. They are texting.
Mchungaji alisema ndoa za Facebook
I said, God, the pastor told us about Facebook marriages.
ndio zinabaki zinafanyika siku za mwisho, harusi za Facebook.
That's what is happening. Marriages through Facebook.
Unaangalia mtu kwenye Facebook, unaanza kumtext na kuongea naye, unakwenda kuoa, haujui ni mtoto wa nani, haujui baba yake ni nani, haujui mama yake ni nani, haujui familia yake ni nani, haujui desturi yake ni nani.
You look at somebody on Facebook, you start texting and talk to them. You're going to marry, you don't know who it is. You don't know their parents. You don't know their mother, their sister. You don't know their family. You don't know their history.
Unaleta ndani ya nyumba, baada ya siku mbili ulikwenda kuoa shetani.
You bring them in the house, and after 2 days, you have received the spirit of the devil.
Unakuona mwanamke mzuri amejikwatua kweli, amepaka vitu huku kabisa, ameweka vitu huku kabisa, anaweka vitu kwenye sura yake.
You see a beautiful woman, and she did her makeup. Yeah, she put the lipstick. She put her eyelashes. She put things on the face.
Unaangalia huyu malaika kabisa, malaika huyu, huyu nikimchukua huyu nitakuwa nimefikika.
You say, this, oh, this is an angel. This is a real angel. But if I'll get her, I'll be a winner.
Hayo yote ni ubatili.
That all of that is useless.
Watoto wa mchungaji, watoto wa nabii Eli wamechafua hekalu la Mungu, wakitembea na wamama ndani ya hekalu, wakitembea na wamama ndani ya kanisa, wakitembea na wamama ndani ya chumba cha maombi.
The children of the pastor, the children of Eli, they destroyed the temple of God because they were going out with the women of the church, the women of the church. They were going to with the women inside the prayer room.
Nakwambia wewe, Yesu nakuona, Yesu nakuona wewe, wewe, nasema na wewe, Yesu nakuona, unayeniangalia, nasema na wewe, ondoa zinaa zako ndani ya huduma la Mungu, ondoa zinaa ndani ya kanisa, ondoa zinaa ndani ya chumba, ndani ya maombi, mahali popote, ondoa zinaa zako, ondoa uchafu.
Jesus sees you. Jesus sees you. Jesus sees you. I'm talking to you. Jesus sees you. The one you're looking at me, I'm talking to you. With your fornication in the temple of God, remove the fornication from the church of God or the prayer room. Remove everywhere you are doing the ministry of God. Take all the dirty things.
Fanana na Yesu Kristo, fanana na Yesu Kristo, fanana na Yesu Kristo, fanana na Yesu Kristo.
You need to resemble Jesus Christ. Resemble Jesus Christ. Resemble Jesus Christ. Resemble Jesus Christ.
Hapana kumwimbia Yesu unasema unamchezea wewe na unanuka zinaa, unanuka zinaa, unanuka dhambi ya wizi.
Don't sing for Jesus. You say you dance for him. Where you came from fornicating, where you smell theft, you dirty person.
Wewe mchafu wewe, unamwimbia Kristo kwa njia gani? Tengeneza, tengeneza.
You need to repent. Repent.
Nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe.
I'm talking to you. I'm talking to you. I'm talking to you. I'm talking to you.
Baba yao wamewashauri,
Their father advised them,
lakini hawakupenda kumsikiliza.
but they didn't want to listen.
Lakini Bwana, Biblia imesema nini?
But what did the Bible say?
Bwana alikusudia kuangamiza sasa.
Lord had aimed to destroy them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Dhambi zikisha kukifu
Sin, if it's to it reach the point to the end, it bring death.
zinaleta mauti. Wana wa Eli walipokwenda kuleta sanduku
The sons of Eli, when they went to get the Ark of the Covenant, so they can go fight against Philistines.
kwenda kupigana na Wafilisti, nao wanabeba sanduku takatifu,
And they were also carrying the Holy Ark.
wanabeba sanduku takatifu, lakini wananukia zinaa, wananukia wizi wa pesa, uchumi wa hekalu, wanachafua huduma ya Mungu, wanachafua Bwana wa mbinguni, wanachafua huduma ya baba yao.
The Holy Ark. But they stink fornication. They stink theft. The economy of the temple. They destroy the service of God. They destroy God.
Destroy their father's ministry.
Tunaishi.
We are living this today.
Tunaishi yale ndani ya hekalu.
We're living this in the churches.
Hata shetani anapotuangalia anatushangaa.
Even the devil, when he's looking at us, he is surprised.
Waliporudi kwenye vita mapigano, wakijivunia sanduku la Bwana, wanakwenda kwenye vita, anajiamini, mimi niko Mkristo, mimi nimeokoka, nina miaka 50 ya wokovu, namtumikia Mungu katika uchungaji, katika uinjilisti, katika uimbaji.
When they went back from the war, oh, when they were, because they were proud of the ark of the Lord, they went to the war. They saw, I'm a Christian. I'm saved. I have 50 years of salvation. Oh, I'm a pastor. Maybe in the gospel, maybe in singing.
Anachukua sanduku la Bwana, anakwenda kupigana, lakini ndani yake hana kitu, iko empty, hamna nguvu za Roho Mtakatifu.
And you take the ark of the Lord and you go to fight. And by fighting, they have nothing. They're empty. They have no power of the Holy Spirit.
Biblia imesema walipokwenda kwenye mapigano, watoto wa mchungaji, watoto wa nabii Eli, wa vijana wawili wameanguka chini, wote mauti.
The Bible says, when they went to fight, the children of the pastor, those two sons, they fell down. They died.
Ukitaka kusoma utajua na kifo cha baba yao.
If you want to read, you will even see the death of their father.
Walipokwenda kumwarifu habari,
When they went to tell him about the death of his sons, not just for his son, but the Ark of the Covenant was taken too.
sio tu ya watoto wake, na sanduku takatifu imechukuliwa. Baba aliposikia habari ya sanduku akavunjika moyo.
So when he heard about the ark, he fell down.
Mara moja mzee ameanguka, kitu kitakatifu kimeondoka, wamekosa kabisa, wamemkosea Mungu.
And he fell down. His heart sank and he fell down. Because the holy thing is left. They lost it. They wronged God.
Mzee ameanguka, ameona ndani yake niko responsible kwa hii sanduku la Bwana limekwenda kunyakuliwa, limeingia ndani ya mikono ya adui.
Oh. Because he saw he was responsible. Alikuwa anahusika. Because the Ark of the Covenant went to the enemy's hands.
Mara moja nabii Eli ameanguka, shingo ya kati inavunjika yote.
And he fell down, his neck broke and he died.
Mzee wa miaka 90 na kitu elfu,
He was 90 some years old.
mzee amefariki.
And that man died.
Uchungu
The pain of the ministry.
ya huduma zaidi aliposikia habari ya sanduku.
Mostly when he heard about the ark.
Kuna watumishi wanalia juu ya huduma za Mungu.
There are ministers who cry for the service of God.
Hakika kuna watumishi wanalia juu ya uimbaji, wanaona injili imezama, wanalilia Mungu wa mbinguni.
There are servants of God who cry because they see the gospel is sinking and they cry for God.
Si ajabu hiyo kabisa.
That's
Hao wanatesa wamama ndani ya kanisa, ndani ya hekalu, wanazini na wamama, wanatembea na tubinti ndani ya kanisa.
in the churches, they fornicate with women and they do things of those things in the church.
Oh, wewe nakwambia, wewe nakwambia, usikie neno la Mungu.
I'm telling you, I'm telling you, listen to the word of God.
Usipobadilika, usipobadilika, mtumikie Mungu katika kweli, mtumikie Mungu katika kweli.
If you want change, if you want change, and good, serve God in truth, serve God in truth.
Unakutana sauti ya kwanza inakula sauti ya pili, sauti ya pili inakula sauti ya tatu, sauti ya tatu inakula sauti ya nne.
You feel the first voice is the second voice, the second voice is the third voice.
Huko ndani ya kanisa wanaimba, wako wanakulana kulana ubongo.
The fourth, inside the church, they are singing and they are eating each other. They are in the same church.
Hey, wewe nasema na wewe, nasema na wewe, mwimbie Mungu.
I'm talking to you. I am talking to you. I am talking to you.
Acha kukulana ndani ya kwaya, acha kukulana ndani ya chumba cha maombi.
Sing for God. Don't eat each other in the choir or in the prayer room.
Watoto wenu mnatesa wazazi sana, watoto mnatesa wazazi sana.
And those children, some children are persecuting their parents.
Wazazi wengi wanalia juu ya kizazi,
A lot of parents are crying for their children.
wanatukana, hamjui kulea nyinyi, hamjui kuchunga.
They say, oh, you don't know how to raise your kids.
Mzee aliongea, simsikia hapo
Yeah, the bishop said, and you heard that.
hapa kuko wazazi hapa wanalia juu ya watoto
I mean, the pastor said, and you heard that. There are parents here who are crying because of their children.
wako hapa.
They are here.
Tusijikaushe sisi wote tuko sawa.
I know you're here.
Kuko wanalia hapa juu ya watoto,
There are parents who are crying because of their children.
na kuna wababa wanalia juu ya wamama.
And there are men who are crying for their wives.
Mama nyumbani anamkosesha amani, baba anamaliza kazi mapema, arudi nyumbani kwa sababu kuna moto, kuna moto nyumbani.
Maybe the woman at the house is making the father miserable. The father finished work early, but they don't go back home because there's fire in the house. There's fire in the house.
Na wamama wanalia,
And women. There are some women who are crying too.
anapomwona bwana anatoka kazini,
When they see their husband come back from work,
bibi hana raha, anajua miba inaingia ndani ya nyumba.
the woman is not happy because they know the thorns are getting in the house.
Tutoke kule, tuokoke,
We need to get out of there. We need to be
tuoneshe matunda.
saved to show the fruits.
Ikiwa tunapenda kumtumikia Mungu na tumtumikie Mungu, lakini tusimchanganye.
If you want to serve God, we need to serve God. But don't mix him.
Tuko katika dunia na tuko katika Bwana, tusimchanganye Bwana wa mbinguni.
We are in the world. And also we are in the Lord. We shouldn't mix him.
Baki huko katika dunia, cheza na dunia, fanya zinaa, iba, fanya mambo dhambi zako zote, ishi maisha unaoyataka huko,
Stay in the world. Play with the world. Do your fornication. Do steal. Do all the kind of sins. Do the life you want.
Usichanganyike na watoto wa Mungu.
Outside there. But don't come in the house of the Lord.
Huduma ya Mungu itachafuka sababu yako.
The ministry of God will be soiled because of you.
Unasema habijangalia mimi sijali.
And you say, I don't care.
Ni maisha yangu wewe.
This is my life.
Sio maisha yako. Ni maisha ya huduma yachafuka sababu yako wewe.
It's the life of the ministry that is being made unclean because they call them thieves and bad people because of you, one person.
Wanaitwa wizi, wanaitwa wabaya, wanaitwa wazulumati kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Umetukanisha injili ya Bwana.
You are destroying the gospel of God.
Ninakwenda kuambia kwenda kwa baba yako Ibilisi.
I'm telling you.
Kama upendi kuokoka, nenda upate na babako Ibilisi,
Go to your father. Go to your father, the devil. If you want to play, play with your devil.
utaona malipo yake kesho.
And you see his reward tomorrow.
Sipendi kuwakawiza, sipendi kuwakawiza.
I don't want to take too long. I don't want to take too long.
Najua mama wa chumba lazima nimpatie, nimwachie neno
I know the woman of the... So we need to leave her the word of God too.
aongee pia na kuondoa, kwa sababu ni yeye mama wa chumba.
So she can talk something. Because she's the woman of the room, I mean the prayer room.
Ni hivi tumetayarisha.
And this is what we've prepared.
Na Bwana wabariki, na Bwana bariki neno lake.
And may God bless you. And may